Ewana, draw ya klabu bingwa barani Afrika imechezeshwa leo, lakini mnyama Simba hatocheza hatua ya awali, yeye atasubiri mpaka kwenye raundi ya kwanza, atasubiri washindi ambao wataminyana huku kwenye hatua ya awali, apatikane mshindi wa jumla. Baadaye ataenda kukutana na Lunyasi Simba kwenye hatua ya kwanza. Katika draw ya leo Simba anasubiri mshindi kati ya African Stars ya pale Namibia, lakini pia na Power Dynamos ya pale Zambia. Baada ya kupigwa mikondo miwili nyumbani kwa African Stars na Namibia, lakini pia marudiano na Power Dynamos pale Zambia, mshindi wa aggregate atakutana na mnyama Simba ambaye msimu huu amefanya usajili mkubwa kweli kweli. Lakini taarifa za kufurahisha na za kuvutia ni kwamba mmoja ya wapinzani ambao wataumana vikumbo kwenye mechi hizi za awali, nikimzungumzia Power Dynamos, atacheza na mnyama Simba siku ya Simba Day, siku ya kilele cha wiki ya wanasimba ambacho kitafanyika tarehe 6 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutashuhudia mechi kati ya Simba na Power Dynamos. Kwa hiyo kama Power Dynamos atafanikiwa kumtoa African Stars ya pale Namibia, itakuwa ni mara ya pili kwa mnyama Simba kucheza na Power Dynamos mwaka huu. Hiki ni kitu ambacho kimefurahisha mashabiki wengi baada ya kusikia taarifa hizi, wakiona ni kama wamepata kitonga hivi. Mnyama Simba ambaye msimu huu amefanya usajili kweli kweli. Luis Jose Miquissone amerudishwa ndani ya nyumba, lakini akiletwa winga hatari kweli kweli kutoka kwenye kikosi cha Mimosas, Kramo au Bini Kramo, lakini pia mlinzi wa kati Fondoh Malone ametua kwenye kikosi cha Simba. Ni msimu ambao wana Simba wanaamini wanaenda kufanya makubwa kweli kweli, kuanzia kwenye ligi ya ndani, kimataifa na kule kwenye mashindano yale ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo mshindi atakayepatikana hapo basi ataenda kucheza na mnyama Simba. Lakini huku nao kwenye kombe la shirikisho draw tayari imeshafanyika, ambapo wawakilishi kutoka Tanzania, Singida Fountain Gate wenyewe watavaana na JKU ya pale Zanzibari. Naam, watavaana na JKU pale Zanzibari. Kwa hiyo ni kuvuka maji tu, tunakwenda Zanzibari kukichapa na JKU, na marudiano yatafanyika hapa hapa Tanzania. Hawa wote ni Watanzania hawa. Msimu huu tutaona vita ya watoto wa nyumbani. Lakini klabu ya Azam yenyewe imepangwa kumenyana na Bahir Dar Kenema ya pale Ethiopia katika raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho. Na michezo hiyo ikishapigwa, mshindi wa kiujumla basi naye wapinzani wake ataenda kumenyana nao. Kwa hiyo draw imechezeshwa leo, sisi tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea. Tunaziombea timu za Tanzania basi zifuzu kwenye hatua ya makundi. Mimi binafsi msimu huu 2023 2024 naziona timu zote nne kwenye makundi barani Afrika. Yanga anafuzu makundi ya klabu bingwa, Simba anafuzu makundi ya klabu bingwa, Azam anafuzu makundi ya kombe la shirikisho, lakini Singida Fountain Gate anafuzu makundi ya kombe la shirikisho. Hii ni kutokana na usajili ambao wameufanya. Lakini pia wewe msikilizaji una nafasi ya kudondosha comment hapo, share na mimi niambie wewe unaziona hizi timu nne zote zikifuzu makundi kama ninavyoona mimi. Dondosha comment zako hapa na mimi nitazipitia, tuone wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, wewe unaziona vipi hizi timu za timu kutoka Tanzania kwenye mashindano ya CAF msimu unaokuja. Bwana, endelea kubaki hapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni G&T TV.